Karibu sana kwenye Ujasiriamali siku ya leo. Tunaenda kuangalia uzalishaji na utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Kama unapenda ujasiriamali, subscribe, lakini pia tumekuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Nimekuandalia zaidi ya bidhaa 20, utengenezaji, procedure zote mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Hatua ya kwanza tunaanza kwa kumimina chumvi au sodium chloride. Namba za simu ni 0783 500 971. Aidha unahitaji kitabu au unahitaji utaratibu wa darasa. Kumbuka kwamba ujasiriamali ni zaidi ya ajira, itategemeana na vile utakavyoutafsiri katika vitendo vyako. Karibu sana. Baada ya kumimina chumvi, hatua nyingine ambayo inafuata tunaenda kumimina silesi au texapon, wengine pia huita jina la unga roll. Yote ni majina sahihi. Kwa hiyo karibu sana, tujifunze pamoja. Tunamimina silesi. Baada ya kumimina silesi, basi ukorogaji unaanza mara moja. Siku zote msikilizaji, kwenye ujasiriamali kitu kitakachokusaidia ni kujikubali, lakini pia si kujikubali tu, amua kuanza na kile kidogo ulichonacho. Sio kila siku unajipanga, hapana. Sema leo naanza na hii 20,000 na 30 itazaa laki na utaenda kwenye viwango vingine. Kwa hiyo karibu sana. Nimetengeneza hii video kwa ajili ya kukuinspire wewe ambaye unatamani kila siku uanze lakini hauna nguvu ya kuanza. Anza hivyo ulivyo. Mimi ushauri wangu, anza hivyo ulivyo. Tafuta maarifa mazuri ambayo yatakusaidia, zeni hayo maarifa uyaingize katika utendaji. Changamoto zingine utakuwa unapambana nazo ukiwa kazini tayari. Huwezi ukajipanga ndio ukawa tayari zeni uanze kazi, hapana. Msikilizaji, tumeweka chumvi pamoja na silesi au texapon, tumekoroga, lakini baada ya kupata matokeo mazuri tukaanza kumimina jagi moja moja la maji. Epuka sana msikilizaji na mtazamaji wetu, mfuatiliaji wetu, kutumia maji ya chumvi. Usitumie maji ya chumvi, tumia maji malaini, soft water, maji matamu. Na ikiwa eneo ambalo unakaa unatumia maji ya chumvi, basi yachemsha yale maji mpaka yachemke, kisha atakapopoa basi utaruhusiwa kuyatumia, utakuwa umeyabadili kwa njia asili hayo maji ya chumvi kuwa soft water. Baada hapo msikilizaji, unachukua chombo kingine, zeni hapa hiki chombo tumeweka maji lita 3 na tunamimina soda ashi. Vipimo msikilizaji, ndio maana nasisitiza kwamba chukua kitabu cha Miliki Kiwanda Chako au amua kuingia darasani. Ni text WhatsApp kupitia 0783 500 971, zeni nitakupa utaratibu mzuri wa kupata darasa la ujasiriamali, ujifunze hatua kwa hatua ili utakapozalisha bidhaa uzalishe bidhaa katika ubora mzuri ambao utaleta tija kwa wale wateja wako, na wao watakaotumia wakipata matokeo mazuri, manake watakutafutia soko kubwa zaidi. Baada ya kumimina silesi na sulfonic, hatua nyingine tena tumemimina sulfonic acid pamoja na soda ash light, ambapo soda ash light hii huwa tunatumia pia hata katika uzalishaji wa sabuni ya unga. Kwa hiyo katika huo mkorogo tumeweka maji lita 3, tukaweka soda ash light, tukaweka sulfonic acid. Tunakoroga pembeni msikilizaji. Epuka sana kukorogea moja kwa moja, kwa sababu ukikoroga moja kwa moja itakuletea matokeo yale baada ya sabuni yako kuganda au baada ya sabuni yako kutulia itatengeneza tabaka. So tumia formula hii hapa ambayo nimeelekeza siku ya leo. Ni formula nzuri ambayo itakusaidia wewe kupata matokeo chanya ambayo itakuletea soko zuri. Baada ya kuona kwamba imechanganyikana vizuri, unakuja kuapply kwenye ule mkorogo mkubwa, unachanganya pamoja, zeni endelea na ukorogaji kama kawaida. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja, msikilizaji na mtazamaji wetu. Endapo utaamua kubadili uelekeo, basi kuna hatari kubwa ya kuweza kukata sabuni yako na kuifanya sabuni yako isifanye kazi kama vile ilivyokuwa ulivyokusudia kwamba itoe matokeo fulani. Unaweza ukashangaa sabuni yako isilete yale matokeo mazuri kwa kile kiwango ambacho ulikuwa umekusudia. Nitajuaje expiry date ya bidhaa yangu? Bidhaa yako ya sabuni ya maji utatambua expiry date endapo utaweka preservative. Preservative ni kile kitu ambacho una apply kwa ajili ya kutunza au kulinda sabuni yako dhidi ya bakteria ili sabuni yako isioze au isiharibike ndani ya muda fulani. Mfano, sisi leo tuna apply hii hapa ni citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yetu, na ukiweka hii hapa manake inakaa zaidi ya mwaka mmoja mpaka mwaka moja na nusu mpaka miaka miwili ikiwa ina uwezo wake ule ule. So expiry date utaiandika from siku umetengeneza mpaka miaka miwili mbele.
Kwa hiyo karibuni sana. Ziko preservative nyingi, wale wa darasani nafikiri wanajua tunajifunza vitu vingi zaidi. Baada ya hapo tumeapply hiyo perfume, ni Bullgum smell na inanukia vizuri, manukato yake yako vizuri, lakini pia yanavutia. Karibu sana kwenye darasa letu la ujasiriamali. Utatutext WhatsApp kwa wewe ambao unahitaji kitabu, kwa wewe ambao unahitaji darasa, namba zetu za WhatsApp ziko kwenye dashboard hapo. Kushukulia kwako hapo chini 0783 500 971. Tutakupa utaratibu mzuri kabisa wa wewe kuweza kupata mafunzo ya kijasiriamali ili uweze kufanya ujasiriamali, uweze kujiajiri, uweze kujitafutia soko popote ulipo ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana, tunawaalika kwenye ujasiriamali. Baada ya hapo basi utaweka maji mengine kwa ajili ya kuweka alkatu ili kuongeza uzito wa sabuni. Kumbuka kwamba yako mambo matatu napenda kuyasema ambayo wateja huyapenda kwenye sabuni zetu za maji. Jambo la kwanza la muhimu zaidi wateja wanapenda ni manukato. Ukimuuzia mteja atanusa. Jambo la pili, uzito wa sabuni. Baada ya kunusa anaanza kusheki aone uzito wa ile sabuni. Na jambo la tatu na la mwisho ni yale mapovu au utoaji wa povu, utakatishaji, ufanisi wa ile bidhaa yako. So yote na yote, na kualika sana kwenye ujasiriamali kujifunza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo hii sabuni ya maji. Tunatengeneza bidhaa nyingi, kuna tiles cleaner, kuna sofa cleaner, kuna window cleaner, kuna shower gel, kuna jiki za aina zote, kuna mafuta mgando, kuna sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni za kipande, sabuni tiba, sabuni za kuogea. Hivyo vyote vinapatikana. Lakini pia nimewaandalia kitabu kizuri kabisa kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Ni kitabu ambacho kinaweza kikawa mkombozi wako wewe. Karibu sana kwenye ujasiriamali siku ya leo, ninawaalika sana. Naitwa Mwalimu Almasi, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukanitafuta WhatsApp